Naam, tukitafakaria hayo ni kwamba katika jambo lisilo la kawaida, wafungwa katika gereza la King'ong'o walipata fursa ya kutangamana na wale waliowapa vifungo vyao ambao ni majaji na mahakimu kutoka mahakama ya Nyeri. Wadau hao wa mahakama walizuru majengo ya King'ong'o katika gereza linalojulikana kama la wahalifu sugu na kuzungumza nao moja kwa moja ili kujua lalama zao kuhusu vifungo vyao. Nao wafungwa waliwahoji majaji kuhusu vifungo hivyo wakitaka kujua hatima yao. Jaji wa mahakama ya Nyeri James Wakiaga alieleza kuwa zoezi hilo limewafunza mambo mengi kuhusiana na kuamuliwa kwa kesi. Carol Nderi alikuwa katika gereza la King'ong'o Maximum na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni jambo geni kwa mahabusu kutangamana na waliowapa kifungo cha gerezani, lakini ndio hali tuliyoshuhudia katika gereza la King'ong'o Nyeri adhuhuri ya leo, pale msafara huu wa majaji na mahakimu walipokutana ana kwa ana na wafungwa katika kikao kimoja na kubadilishana mawazo.
Initially, when we came in, there was a little bit of resistance, but when we started talking to them and assured them that we are just as human as they are, and then of course that's why we came with everybody.
We've also raised issues to do with the lawyers, their lawyers who are provided by the government, and they requested that they visit them in prison more frequently.
Nilipata fursa ya kuzungumza na wafungwa wenyewe.
Ukienda kotini tunapewa bondi kubwa. Sasa ile bondi tunapewa katika kotini, unapewa bondi ya milioni 1. Alafu hiyo milioni 1 nyinyi hata watu wenyu hawajaipata pesa kama hiyo.
Wakati ulifungwa hukupata, ulikuwa unataka kuona huyo judge, lakini hukupata that time hiyo chance ya kumuona.
In terms of our sentencing policies, we need to look at it more than mechanically saying you're guilty, we give you a life sentences.
Baada ya kuzungumza na pande zote mbili, wanasema kuwa sasa wameweza kuelewana zaidi. Carol Nderi, KTN Leo, katika gereza la King'ong'o, kaunti ya Nyeri.